Sidhani kama itakuja kutokea hata siku moja Zuchu akaamua kumsamehe msanii mwigizaji Wema Sepetu kwa hiki ambacho kimeonekana kama ni namna fulani hivi ya kuendelea kumkandamiza zaidi Zuchu. Kuna maneno ambayo Wema Sepetu ameyasema yakionyesha ni jinsi gani ambavyo ameendelea kukaa upande wa Diamond Platnumz na kumwisolate Zuchu kubaki peke yake, kitu ambacho kimepelekea sasa Zuchu kupata hasira zaidi, na sijui katika hili Zuchu ataamua kitu gani, ikiwa ni jibu la kuweza kumjibu Wema Sepetu. Alichosema Wema Sepetu kimewacha watu wengi na midomo wazi, kwa sababu hawajui kwa nini ameamua kusema hivi na kufikia hatua ya kuingilia katika ndoa ya Zuchu, ili hali yeye ni mmoja wa wanawake ambao waliishindwa hii ndoa akiwa na Diamond Platnumz. Sasa before sijakwambia hicho ambacho ameweza kukisema Wema, tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe. Naamini pengine unaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao kwa mara ya kwanza kabisa unajoin na mimi na ulikuwa bado hauja subscribe. Kwa hiyo ukiliona neno limeandikwa subscribe hapo chini ya hii video, libonyeze. Baada hapo kitatokea kialama cha kengele, kibonyeze, alafu chagua chaguo la kwanza kabisa pale utakuwa umewasha notification na utakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata taarifa pale ambapo video mpya itakuwa inaachiwa. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile taarifa ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale na ambazo zinaendelea chini ya carpet, yani kifupi ambazo hazijawekwa hadharani, wewe unakuwa unazipata hapa hapa, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe mdau na shabiki unakuwa satisfied kwa taarifa ambazo zina ukweli na uhakika kabisa. Tunafahamu Zuchu anapitia katika kipindi ambacho of course tunaweza kusema ni transition period, na kama unakumbuka vizuri nilikwambia kwamba kuna taarifa zilizopo zinazothibitisha kwamba moja ya kipindi ambacho Zuchu anajutia na anatamani kama kungekuwa na namna basi aweze kujiondoa mapema, basi ni kipindi cha ndoa. Yaani tangu Zuchu alivyoweza kufunga ndoa amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye maisha yake ni kama vile yamekuwa ni ya misukosuko, yamekuwa ya karaha pamoja na kejeli, huku watu wengi wakionekana hawako upande wake. Sasa baada ya hayo yote ambayo anazidi kutokea ni kwamba kuna wakati Zuchu wanatamani kuivunja hii ndoa, lakini kila akikumbuka kwamba ndoa yenyewe ilifungwa kwa siri siri, lakini pia yote wanafanya kwa ajili ya kuepuka aibu na pengine kuonekana kuchekwa zaidi, kumbuka na wabaya wengi zaidi. Hiki ndicho kitu ambacho kinamfanya Zuchu aendelee kuwa mvumilivu katika hii ndoa na pengine kuendelea kusubiria, pengine inaweza ikaja kutokea muujiza akabaki ama amani katika ndoa yake ikarudi, na mwisho wa siku akawa na furaha zaidi. Kuna moja kitu ambacho ameweza kukizungumza Wema Sepetu. Tunafahamu Wema bwana ameamua kuweka hisia zake wazi na kusimama upande wa Diamond Platnumz katika hiki ambacho ameweza kukifanya. Ikumbukwe recently Diamond Platnumz ametoka kufanya makubwa sana. Yes, na baada ya kufanya haya makubwa kwa maana ya kuweza kuoa mke mwingine, hapo ndipo ambapo kila jambo limekuja kuibuka upya na kila mmoja amekuja kusema la kwake. Sasa miongoni mwa hao watu ambao wamekuja kusema mambo mengi zaidi, Wema Sepetu ni miongoni mwa watu ambao wako kwenye hiyo listi ya wale ambao wameweza kufunguka yao ya moyoni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Diamond Platnumz. Kuna maneno kadhaa ambayo Wema Sepetu ameweza kuyasema ambayo kwa namna moja ama namna nyingine yamepelekea hasira kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Zuchu. Ikumbuke kwamba Wema Sepetu na Diamond Platnumz hawana ukaribu kiasi hicho, na sasa hivi Wema Sepetu ni mke wa mtu. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa kuna haja sana ya yeye kuweza kuingia deep kwenye ndoa ya mtu na pengine kuonyesha dalili za kushiriki kuhakikisha kwamba hii ndoa inavunjika kwa namna moja ama namna nyingine, ikiwa ni namna ya yeye kuonyesha alikuwa hapendi kabisa kuona Zuchu akiwa na msanii Diamond Platnumz. Alichokisema Wema ni kama ifuatavyo. Wema amefunguka na kuonekana anampongeza sana Diamond Platnumz kwa hatua ya yeye kuweza kumpata mke wa pili. Amesema kwamba anampa pongezi kwa sababu kwa mtoto wa Kiislamu hiyo ni fahari kubwa sana kuona anaongeza mke wa pili, lakini pia ni swala lenye heri kwa mujibu wa dini yao, na ni kama vile anaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond ameweza kufanya kitu kizuri sana kuweza kutimiza hiyo lengo lake la kuweza kumuoa mke wa pili. Wema hajataka kufikiria kabisa upande wa pili kwamba Zuchu atajisikiaje, hali ya Zuchu ikoje na kile ambacho anakipitia sasa hivi Zuchu, bali yeye ameamua kustiki moja kwa moja kwenye kuongea kile ambacho kilikuwa kwenye hisia za moyo wake na kuamua moja kwa moja kusimama upande wa Diamond Platnumz, ingawaje Watu wengi wameonekana kumkosoa sana na kujiuliza kwamba nini ambacho kimemfanya Wema akaenda kuingilia ndoa ya mtu na kuweza kusema haya yote, ingawaje ama ilhali tunafahamu yeye pia ana ndoa yake ambayo kwa namna moja ama namna nyingine imeonekana kumshinda. Tunafahamu mara kadhaa Wema Sepetu wamekuwa tetesi zimekuwa zikionyesha mara achane na Whozu, warudiane na vitu kama hivyo, lakini pia ikumbuke kwamba Wema alikuwa ni mmoja wa wanawake ambao walishawahi kutoka Diamond Platnumz, na hii ndoa iliweza kumshinda. Mwisho wa siku aka move on, kila mmoja akawa na maisha yake, yani Diamond akawa na maisha yake pamoja na Wema Sepetu akawa na maisha yake. Wadau wengi wameonekana kukosoa sana hii kauli ya Wema Sepetu, huku kila mmoja akionyesha hisia za wazi wazi kwamba huenda Wema Sepetu akawa anamtaka Diamond Platnumz, anataka warudiane na vitu kama hivyo, au wengine wanasema kwamba Wema anataka kutembelea nyota ya Diamond Platnumz ili azidi kuongelewa zaidi. Ikumbukwe Wema ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakikumbwa na skendo kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, specifically ni ile skendo ya watu kuweza kumtukana kutokana na suala la yeye kutokuwa na uwezo wa kudeliver mtoto, kitu ambacho kimekuwa kama vile kikimnyima raha sana na kikimkosesha usingizi, kwa sababu ni kama vile inaonekana wasanii wa Tanzania wamemchoka na hawataki kabisa kuona kwamba Wema anajihusisha na wasanii wengine. Ndoto ya Wema kupata mtoto ni kama vile ishaga potea moja kwa moja, lakini wanachojiuliza ni kwamba kwa nini anaingilia ndoa ya mtu au hataki Zuchu aweze kumzalia Diamond Platnumz. Hiki ni moja ya kitu ambacho pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kumbukwe Zuchu hajaweza kujibu chochote, na nadhani ni kutokana na situation ambayo anapitia sasa hivi Zuchu. Yaani kiufupi ni ngumu sana kwa Zuchu kujua kwamba afanye lipi, aache lipi. Yani mambo yamekuwa ni mengi zaidi kiasi kwamba kila jambo baya sasa hivi linamwandama yeye, na ndio kipindi ambacho ukiangalia anajitahidi sana kuficha hisia, asiweze kusema haya yote kwa kufocus sana ama kuonekana kwamba amestick sana na kupromote muziki wake, kitu ambacho kwa namna moja ama namna nyingine ndio kimekuwa kikimpa faraja katika maisha yake na pengine kufanya hili jambo lionekane linapita na siku zikawa zinaenda. Lakini pia ikumbuke kwamba mpaka sasa hivi kama unavyokumbuka, Zuchu hajaweza kuwa follow back ama kuwa follow tena kwa maana nyingine Diamond Platnumz, mama yake pamoja na watu wengine pale kutoka Wasafi, tangu mara ya kwanza kabisa alivyoweza kuwa unfollow baada ya hili sakata kuonekana kuwa kubwa zaidi. Lakini halikuishia hapo, pia mamake na Diamond Platnumz mwenyewe pia tunafahamu alishawahi kusema kwamba Zuchu hanaga nidhamu. Hii imepelekea sasa kuonekana ni dhahiri kabisa kwamba watu wawili hawa ni kama vile hawajaigi kabisa kupendana wala hawajai kupatana, specifically mamake na Diamond Platnumz ambaye kwa inavyoonekana hajai kabisa kuvutiwa na Zuchu. Sasa sijui hii ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ilifungwaje. Mimi na wewe tunaweza tukawa hatujui, kwa sababu kuna mengi zaidi nyuma ya carpet ama chini ya carpet ambayo hatuyaelewi na yanaendelea kutokea. Ingawaje kuna machache tunayapata na tunakuletea, lakini mengi zaidi hatuyajui. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Wema Sepetu kuelekea kwa Zuchu? Je, ni sahihi au unadhani kwamba Wema kwa namna fulani hivi ameweza kuzingua, ni hakudeserve kusema hiki ambacho ameweza kukisema? Comment yako ikihusika utakuwa umetisha sana, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates mbalimbali.